Crazy Rocket now available on PMBet.
Naamini tulikuwa kama 12 kama sijakosea. Sasa press hii tumeita kwa sababu ya kuweza kutoa mrejesho wa ni kitu gani ambacho tumekifanya, kwa sababu ilikuwa ni jambo ndio wameenda watu wachache, lakini kitu ambacho kilitakiwa kuwafikia wengi na ni elimu kwa ajili ya sisi wote, hasa hasa wale ambao katika soko hili la filamu na wale ambao ni watazamaji pia, ukiachana na media kwa ujumla. Hii ilitokea baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambao alienda tarehe 31 Mei, ilikuwa nchini Korea, ambapo ziara yake fupi alikutana na rais wa Korea. Katika ajenda zake ambazo alikuwa ameziset ilikuwa ni moja ya kuweza kulikuza soko letu la filamu ambayo sisi tunaliita Bongo Movie. Sasa katika hizo ajenda ilikuwa ni sisi kuweza kubadilishana ujuzi pamoja na wale ambao soko lao tunalijua vizuri sasa Korea, kwamba wameweza kulitawala soko kubwa sana la filamu duniani. Sasa kulikuwa hakuna budi ya sisi kuweza kufika kule, kuweza kubadilishana nao mawazo, kuweza kupata ujuzi, kuweza kupata masomo. Kuna wenzetu ambao walishaenda kabla, ambao walikuwa ni kina dada Mona Lisa ambao nimezungumzia, ambao walikaa wiki mbili, ambao wao tayari Mheshimiwa Rais aliweza kuungana nao katika ziara yake hiyo. Sisi tulienda wenyewe na tulipofika, kama nilivyotaarifu, ni kuweza kuelezea ni kitu gani kiliweza kufanyika chote. Kwa sisi tuliondoka hapa, na mimi nilikuwa ni tarehe 1, tumeweza kufika kule ilikuwa ni tarehe 2. Safari ilikuwa ni ndefu zaidi ya masaa 12. Baada ya kufika kule tuliweza kutulia siku ya kwanza. Siku ya pili ilikuwa ni muhimu sana, tukaweza kufika kwa mwenyeji wetu, na mwenyeji wetu of course ni ubalozi wa Tanzania nchini Korea, ambapo balozi wetu sisi ni Mheshimiwa Togolani Idris Mavura, ambao sisi tulifika kwake tukaweza kujitambulisha tumekuja kufanya nini, ingawaje yeye ndo alituandalia ile safari, lakini sisi pia tulikuwa tuna matamanio yetu sisi, yani kitu gani ambacho tunatamani kufanya tukifika kule. Kwa siku ya kwanza ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu tunaenda katika jamii ambayo ni tofauti na sisi, ni jamii ambayo ina maisha tofauti kabisa. Kwa hatuwezi kuingia tu mtaani tukiwa na tabia zetu sisi za Kitanzania kama wale tayari wana mwendo wao wa maisha ambao wanafanya kila siku. Kwa tulipofika pale tulifanyiwa crash course ya jinsi gani ya kuweza kuingia mtaani, sije ikawa sekunde mbili tukaja kuaibisha taifa. Kwa hiyo tuliweza kupokelewa vizuri. Baada ya hapo tulianza katika sehemu ambayo ni kubwa na muhimu kuliko zote, ambapo hapo nitakuwa nikishika karatasi kwa sababu kuna baadhi ya majina kwa kweli ni magumu mimi kuyasema kutoka rohoni. Kwa hiyo nikiwa nanyanyua hivi nasoma yale majina ya viongozi ambao sisi tumekutana nao. Kwa siku ya kwanza tumeenda kwenye Busan Film Commission ambayo hiyo ni BFC kwa kifupi. Kule tuliweza kukutana na kiongozi ambaye anaitwa Yang Jong-kuk. Tawatumia haya msije mkaandika vitu vya ajabu. Tulikutana nao ambaye ndo rais wa tuseme tasnia nzima ya kule nchini Korea, ambapo yeye alituweza kutuelezea kwa kifupi na alitupokea kwa sababu ya heshima ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ya ile ziara ambayo ilikuwa imefanyika na yeye alikuwa na maagizo kutoka kwa rais wao kutoka Korea. Kwa hiyo sisi tulifika pale kama watu ambao tumepokelewa kama wageni. Kwa hiyo tuliweza kuelezewa baadhi ya historia ya filamu za Kikorea zilipotoka, walipokuwa chini mpaka kufika juu. Baada ya hapo aliweza sisi kutukabidhi rasmi kuweza kuendelea katika hatua iliyofuata ambayo ilikuwa tunaenda katika studio kubwa kubwa ambazo sio chini ya studio 5 ambazo sisi tumeweza kuzitembelea. Kitu ambacho ni tofauti kidogo ni kwamba wao as much as wanaweza wakawa na studio ambazo ni individual za kila mmoja mwenyewe mwenyewe, lakini wana sehemu ambayo moja ni kubwa ambako wengi wanaweza kwenda kufanya kazi zao kubwa, na karibia filamu zote ambazo zinafanyika hadi international zilikuwa zinapitia pale pale kwao kwenye studio zao. Kwa wanazo zile studio zao ambazo kuna nyingine zinaitwa ni lab, kuna sehemu ambazo ni sound station ambapo watu wanaenda kufanya tu sound peke yake. Kwenye sound kuna vitu vingi tofauti na hii tunayosema kama dialogue, watu wanaongea, kuna sehemu za kuingiza sauti za chini chini, sijui kama mlango kamefunguka, sijui nini, kuna music. Kwa vitu vyote hivi ndipo tulienda kuvifanya katika sound station. Baada ya hapo tuliweza kwenda katika sehemu ambayo inaitwa Goyang Aqua Special Effects. Hii ni sehemu ambako kwa sisi mara nyingi tunaitaga watu ni watu wa graphics. Sisi ndio tunataka kuita, lakini wao wana sehemu yenyewe specific ya special effects ambako pale ndipo movie kubwa kubwa ambazo zinahitaji msaada wa special effects zinafanyika. Tukitoa mfano wa baadhi ya movie ambazo zimefanyika, mnaweza labda mkawa mnazijua. Kunaweza kuwa kuna Parasite ambayo ni movie ambayo ilishinda Oscar juzi tu hapa. Kuna series nyingine ambayo inaitwa Crash Landing on You ambayo kwa bahati nzuri kabisa tuliweza kukutana pia na star wake. Kwa wale ambao mliona ile clip ambayo mimi nilifanya ya kuweza kuitangaza Korea Kikorea, kiukweli nimeshakisahau.
Lakini kwenye ile clip kuna sehemu ambako walikuwa anaigiza yule mdada alikuwa analia, ndo huyu ambaye tumekutana naye anaitwa Son Ye-jin, ambao pia naye tulikutana naye kutokana na kwamba ni katika ile ziara yetu kuweza kukutana na kubadilishana mawazo sehemu nyingi. So tuliweza kukutana nao, tulitoka hapo na kuweza kuungana nao kwenda kukutana na madirekta wakubwa wa kule katika hizi sehemu ambazo ni sehemu nyingi sana ambazo tumefanyika. Kuna watu ambao naamini hapa mmeshaiona pia Squid Game, tumeenda kukutana na madirekta wao kuweza kubadilishana baadhi ya vitu kadhaa. Katika ule mjadala tulimuomba sana balozi wetu Mheshimiwa Togolani aweze kuungana na sisi, ingawaje alikataa mwanzoni kwa sababu aliamini ni sehemu ambayo ilikuwa inabidi aweze kuwepo labda waziri wa sanaa yetu au labda naibu waziri, lakini yeye tulimuomba kwa sababu tulikuwa tunaamini akiwepo pale itakuwa ina kauli ambayo ni kama rasmi imetoka katika sehemu yetu sisi. Kwa hiyo kila tunachokiongea pale itakuwa ni moja kwa moja ni kama maelekezo ambayo naamini yanaweza kufika kwetu huku au yakafika katika serikali yetu kwa ajili ya kuweza kufanya kama maagizo au maelekezo au mapendekezo na vitu gani ambavyo tunatamani sisi kuvifanya. Kwa hiyo baada ya hapo tulitoka, kumradhi. Baada ya hapo tuliweza kufanya mapendekezo kadhaa ambayo tulikuwa tumeyatoa, na haya ningependa kuja kuyazungumza labda mwishoni au nikaja kumruhusu mwenyekiti wangu akaja kuyatoa, lakini naweza nikatoa kwa ufupi kidogo ya kwa nini mapendekezo haya tuweze kuyafanya. Kwa sababu tukijaribu kukuza soko letu la filamu au tamthilia kwa ujumla, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviangalia kama mfano. Naamini miaka michache iliyopita tu tulikuwa tunaangalia movie za Kinigeria tu peke yake hapa na hatujaangalia sehemu nyingi sana. Sasa kwa nini wao wameweza kukua sana na sisi hatujaweza kukua? Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika na vinafanyika kwa makusudi, sio vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike labda utegemee kwamba ni wasanii wanaweza kufanya kwa ziada au kazi zikatengenezwa na quality au ni nini, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni lazima kama serikali pia ikaweza kuweka mkono wake kuweza kuhakikisha hili soko linaweza kuwa kubwa sana na linaweza kufanya vitu vingi sana. Naamini nyinyi pia mko katika soko hili letu kwa sababu mnatengeneza maudhui ya filamu, mnatengeneza maudhui ambayo yanatumika katika njia tofauti kuweza kuentertain au kuweza kuinform. Sasa sehemu kama hiyo ni lazima mkaweza kujua pia haki zenu na vitu gani ambavyo mnaweza kusaidiwa kuweza kupushiwa. Kwa sababu kuna wengine hapa hata kamera ambazo wameshikilia naamini sio za kwao na wanatamani kuwa na kamera zao. Sasa hiyo window ya kuweza kutoka hapo kwenda katika stage inayofuata ni sekta ambayo ni muhimu sana serikali ikaweza kuweka mkono wake. Ni moja kati ya mapendekezo ambayo tulikuwa tumeyazungumza, na sio sisi tu kuyasema, bali wao wenyewe madirekta wakubwa waliongea jinsi gani serikali ya Korea ambapo iliweza kufanya mabadiliko baada ya serikali kuweza kuingiza mkono wake mkubwa katika sehemu kama hiyo. Sasa serikali haiweki tu mkono na kwamba inatoa hela au inafanya nini, bali serikali inakuwa ni kama sauti. Ni saa nyingine inaweza ikasimama tu mbele kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuwa na imani kubwa sana kwamba hii sasa hivi ni kazi rasmi na ni sehemu ambayo wanaweza wakaja kuweka hela yao na wakategemea kupata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo sio lazima serikali sijui iweke 10,000 yake, 20,000 yake, ila inaweza ikasimama pale kuweza kumhakikishia mwekezaji kwamba yeye anachokitoa anaweza kukipata mara ngapi, mara ngapi, mara ngapi zaidi. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kimewekwa pale katika mapendekezo na ni vitu ambavyo tulivizungumza kwa ujumla. Katika mifano hiyo pia naweza nikawatolea kama Nigeria. Nigeria tu kwa miaka mitatu iliyopita, kwa mwaka mmoja waliweza kuingiza katika soko lao la filamu ni dola trilioni 4.4. Hiyo hata kwa pesa za Tanzania kiukweli nimeshindwa kuicalculate na nilikuwa nahangaika nayo asubuhi, sifuri ni nyingi sana. Lakini kama wameweza kuingiza dola za Kimarekani trilioni 4.4, unaweza kuelewa ni jinsi gani hili soko ni kubwa sana. Lakini sasa naomba niwaambie kwamba soko lao halijawa kubwa kwa sababu wanatengeneza tamthilia au movie kali. Ni kwamba waliweza kuwekewa pesa za kutosha. World Bank walitoa dola milioni 20. Hii ni mwaka 2010. Nakumbuka serikali yao ikatoa dola milioni 200. Hii ilikuwa ni mwaka 2011. Alafu 2013 pia wakaweza kutolewa dola milioni 18. Hizi zote zimeweza kupush areas ambazo watu wameweza kufanya vitu vikubwa sana mpaka kuweza kufika hapa hivi sasa ambao sisi tunaona. Kwa hiyo kama wawekezaji wameweza kufikiria vitu kama hivyo, naamini na sisi tunaweza tukafanya vitu vikubwa na tukaweza kuungana kwa pamoja kama ni serikali pamoja na tasnia, wanafilamu, watengeneza filamu. Na haya ndiyo mambo machache ambayo tumeweza kuyafanya katika ziara hii. Naomba mimi nifupishe kwa hapo ili niweze kuwaruhusu na wengine waweze kusema yote ambao walikuwa wamejiandaa kuweza kuyasema.